Katika eneo hili la Mapinduzi Club. Hapa mnapotuona sisi ni taasisi ya Dodoma Kwanza, lakini tuko na tawi ambalo linapatikana ndani ya taasisi hiyo ambayo ni Umoja wa Wanamuziki wa Dansi Dodoma Mjini. Shughuli moja tu ambayo imetukutanisha hapa leo ni kuwafahamisha kuelekea tamasha kubwa ambalo naweza kusema pengine halijawahi kufanyika Dodoma. Nafanyika kwa mara ya kwanza, tamasha la muziki wa dansi Dodoma Mjini, ambapo kwa mara ya kwanza bendi zote Dodoma zitapiga katika ukumbi mmoja na jukwaa ama stage moja. Bendi zote takriban 9, tuna bendi 9 Dodoma Mjini, zitapiga ukumbi mmoja, na ukumbi wenyewe utakuwa ni Kilimani Club Complex, maeneo ya Uzunguni pale. Sasa mimi ninayezungumza hapa ni katibu mtendaji wa taasisi ya Dodoma Kwanza, taasisi ya wasanii ya Dodoma Kwanza ambayo iliasisiwa Juni 13 ya mwaka 2016, miezi michache tu baada ya Mheshimiwa Mavunde kuchaguliwa kuwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Dodoma Mjini. Kwa ni taasisi ambayo iko chini ya Mheshimiwa Mavunde ambaye ni mbunge wa jimbo la Dodoma Mjini na ndiye mlezi wa taasisi hii pia. Kwa hivyo sisi hapa tupo kwa niaba yake kumwakilisha kama viongozi wa taasisi hiyo ya Dodoma Kwanza, lakini tunao wenye shughuli wenyewe ambao ni viongozi kama mnavyowaona hapa, viongozi wa bendi zote 9. Nadhani kuna wengine hawajafika lakini watafika. Bendi zote 9 viongozi wake wako hapa na ndio wenye shughuli yenyewe sasa ya tarehe 10 August pale Kilimani Club.
Umoja wetu mpaka sasa hivi una idadi ya wanachama, bendi ziko 9. Bendi zenyewe ni kama ya kwanza Gold Star, Gold Musica inaongozwa na Yamodo, inafuatia TNC inaongozwa na Bob Taz, inafuatia PMB inaongozwa na Chacha the Boss. Lakini pia kuna Dodoma Extra inaongozwa na Super Anderson, na kuna Saki Stars inaongozwa na Venus Mwalongo, WK inaongozwa na Kibonge, lakini kuna Delemba Band inaongozwa na Jay-Z, huyo anaitwa Commando. Hapo hapo kuna Sky Melody inaongozwa na Nico Milimo. Bendi ya 9 inaitwa Generation P inaongozwa na kijana mmoja mtanashati. Asante sana. Kwa hiyo basi ninachoweza kusema ni kwamba umoja huu umeweza kuandaa tamasha maalum kabisa kwa ajili ya kutambulisha umoja, tamasha kubwa sana ambalo jina lake litaitwa ni Sakata Dance Festival, itakapofanyika hapo tarehe 10 mwezi wa 8 ndani ya Kilimani Club. Kauli mbiu yetu ni umoja wetu, dansi yetu. Hivyo basi naomba nitambulishe uongozi wa kila bendi. Taanza na kulia kwangu, Bob Taz, kiongozi wa TNC. Alafu anafuatia Jay-Z Delemba, kiongozi wa Delemba Band. Hapa kushoto kwangu yuko Mr. Utamu, wengi wanafahamu Yamodo, kiongozi wa Gold Musica. Alafu anafuatia Chacha Magambo, Chacha the Boss, yeye ni kiongozi wa PMB. Alafu anafuatia Nancy ambaye ni katibu mratibu wa tukio, yeye yupo katika upande wa Dodoma Kwanza kamati. Basi viongozi wengine
Niseme tu kwamba nadhani wasiwasi wako uondoe, kwa sababu moja kubwa mbili, tamasha hili halijawahi kufanyika Dodoma la aina kama hii, halijawahi kufanyika Dodoma hii, na katika kulifanikisha hilo sisi tumejipanga kikamilifu. Kikamilifu kwa maana ya matangazo. Hivi tunavyozungumza, pamoja na kwamba ndio tumeita place leo, hii tarehe 27 nadhani leo, lakini tayari matangazo yale yameshaanza na tuliwatumia hawa watu wenyewe wa muziki hasa wanapokuwa wanapiga kwenye kumbi mbalimbali siku za weekend hasa wanatangaza. Kwa hiyo mpaka hivi sasa taarifa wananchi wanazo, hasa hawa wapenzi wa muziki wa dansi, lakini pia Hamasa ni kubwa kwa mujibu wa mrejesho ambao tumekuwa tukipita kule. Hamasa ni kubwa sana na sasa tunaamini baada ya press ya leo taarifa zitakapowafikia wananchi, kwa sababu wakati mwingine wananchi huwa wanatamani kuona kwanza mambo yakitokea. Tunaamini litafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tumejipanga kwa maana ya chachu ile ya tamasha lenyewe. Kuna wasanii wakubwa wengine wa muziki wa dansi ambao tumewaalika, ambao ni mvuto mkubwa kwa wapenzi wa muziki wa dansi. Lakini hawa wasanii wa muziki wa dansi wa Dodoma na wao wamejipanga, na hata nafikiri mkitoka hapa mtaweza kutembelea maeneo yao ambao wanafanya mazoezi. Wamejipanga kweli kweli. Kwa hiyo ni tamasha la tofauti, lakini pia tumewekeza nguvu kubwa sana katika kulitangaza, na nadhani ninyi pia ni mashahidi. Tumewekeza nguvu kubwa sana katika kulitangaza, lakini pia tumeweka mazingira mengine, shawishi mengi ya kuwavuta watu waweze kusogea kwenye ukumbi ule wa Kilimani. Na tulichagua Kilimani kwa sababu ni ukumbi ambao ni mkubwa, unaweza ukachukua idadi kubwa ya watu, na ndio maana tumechagua Kilimani. Kwa hiyo nadhani kwa kuongezea majibu hayo, nadhani mtakuwa umeelewa vizuri zaidi. Mpaka hivi sasa wasanii wa nje ya Dodoma ambao wanafanya muziki wa dansi ambao tumewaalika watakuja kama wasanii waalikwa ni pamoja na Christian Bella Obama atakuwepo, ambaye ameshathibitisha tayari, lakini pia Charles Baba atakuwepo naye, bila kumsahau Kalala Junior. Mpaka hivi sasa hao watatu majina makubwa kabisa, nadhani ukiyataja tu watu ambao wanafahamu muziki wa dansi wanajua nini shughuli itakuwa. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hao watatu wameshathibitisha, lakini bado tunaendelea kuwasiliana na wengine. Lengo kubwa ni kwamba tamasha letu liwe la aina yake, liwavutie watu na lakini pia kazi yake iwe nzuri zaidi. Tamasha ni muziki wa dansi. Kwa hiyo unaweza usiite bendi, lakini ukaita msanii ambaye anafanya muziki wa dansi. Yete atavutia tu kwa sababu anafanya muziki wa dansi. Mtu kama Christian Bella mara nyingi amekuwa akienda mahali, anaweza akaenda mwenyewe tu, lakini kwa sababu ya alivyojijengea ana ukubalifu mkubwa kwenye jamii hasa ya wapenzi wa muziki wa dansi. Kwa hiyo tunadhani badala ya kuita bendi nzima, kwa sababu na of course tunaweza kusema hatujaita bendi kwa sababu tayari bendi zetu tunazo. Sasa hatuwezi kuweka bendi zaidi ya hizi tulizonazo ambazo hasa ndo zimeandaa tamasha. Ndio maana tumeita wasanii wanaofanya muziki wa dansi. Bendi zitakuwepo hizi ambazo ni 9 amezisema mwenyekiti, kwa sababu ndio wenye tamasha hasa. Ni tamasha la bendi zote za Dodoma mjini ambazo zinafanya muziki wa dansi. Kwa hiyo tunaita wasanii wanaofanya muziki wa dansi mmoja mmoja kutoka kwenye maeneo nje na Dodoma. Uwepo wa tamasha hili la Dodoma Sakata Dance Dodoma Festival 2019 ni safari ya kuelekea kurasmisha rasmi tasnia hii ya muziki wa dansi. Kama mtakumbuka, kwa muda mrefu muziki wa dansi na hata wasanii wenyewe wamekuwa wakifanya kama amateur, tunasema kama amateur, kama ridhaa fulani, yani kama kuburudisha tu. Lakini tulipoketi kikao na hawa wasanii tukiwa na mlezi Mheshimiwa Mavunde, tulikusudia kwamba baada ya tamasha hili kuwa limefanyika, sasa tuingie kwenye utaratibu ama mfumo mpya utakaofanya hawa watu, kwa maana wasanii, waweze kupata matokeo yenye thamani na kazi yao. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao tutautangaza mara baada ya tamasha lile wa kuelekea sasa kufanya upya mapinduzi mapya ya muziki wa dance katika jiji letu la Dodoma. Kama unafahamu sasa hivi bendi zinapiga, ukienda kuanzia Jumatano mpaka Jumapili kwenye kumbi tofauti tofauti bendi zinapiga, lakini unaingia bure tu. Hawa wanategemea nini? Wanategemea makubaliano na mwenye ukumbi. Lakini moja kati ya mikakati tulionayo ni kwenda kurasmisha utaratibu mpya wa shughuli yao hii iwalipe. Ifike mahali watu waingie kwenye muziki wa dance kwa kulipa viingilio mlangoni. Kama wasanii wa Bongo Flava ama tasnia zingine wanakuja na watu wanalipa, kwa nini isiwe muziki wa dance? Kwa nini isiwe muziki wa dance? Muziki wa dance una historia kubwa katika nchi hii. Muziki wa dance ndo umetunga nyimbo nyingi za kizalendo. Tuna majina makubwa kabisa ya wanamuziki wa muziki wa dance. Kwa hiyo tunaelekea huko. Kwa hiyo baada ya tamasha tu, taratibu zingine kwa maana urasmishwaji wa mifumo mipya utaelezwa.
Mimi naitwa Hussein Amodo au Mr. Utamu kutoka Gold Music.
Maisha ya sasa Hussein ya Modo ni kama vile mtihani. Unaweza feli ukafaulu, usimkufuru Mungu. He Mola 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 He Mola Mola Mola. He Mola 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 He Mola Mola Mola. Okay. Nasema tu kwamba tunaahidi vitu vitamu zaidi. Washazoea kuona bendi za Dodoma zikipiga mziki wa kopi kopi sana. Kwa sababu hii dansi letu sisi tutapiga miziki yetu ya kutunga wenyewe, bendi zote siku hiyo. Kwa hiyo zile nyimbo ambazo mlizoea kama zile zingine zingine ambazo maarufu hazitopigwa kabisa. Kwa hiyo utakuwa na burudani safi, ulinzi utakuwa umeimarishwa, utaona stage iko vizuri, ukumbi umepambwa vizuri. Kwa hiyo sound, idara ya sound imekamilika, iko vizuri kila kitu. Kwa hiyo nyinyi kama wadau wetu, mashabiki wetu wa muziki wa dansi, mtokeze kwa wingi katika ukumbi wa Kilimani tarehe 10 mwezi wa 8 siku ya Jumamosi kuanzia saa 1:30 mpaka saa nzuri. Na tunajiamini bendi za Dodoma tuko vizuri.
Tumejipanga.
Kuanzia TNC, Sky, PMB, Deremba, Dodoma, Dodoma Muzika. Kwa hiyo wote wamejipanga na kila bendi ina raza yake. Yaani kwamba hamna raza moja. Kuna muziki mchanganyiko changanyiko, hiyo ya dansi.
Bob Taz kaka mkubwa. Kuhusu swala la saundi tumejipanga vizuri sana. Watu wawe na uhakika wa saundi, saundi itakuwa mzuri, watu watapata yani burudani safi sana. Msione shaka juu ya saundi. Tumejipanga vizuri. Mje muone burudani safi ya bendi zote za Dodoma, tumejipanga vizuri. Karibuni sana. Msione wasiwasi juu ya sound. Sound iko.
Super sauti ya dijitali. Ni kweli mimi ni mkongwe, lakini hakuna kijiji kisichokuwa na wazee. Kila penye vijana lazima pawe na wazee, na kila penye vijana lazima pawe na wazee, na kwenye wazee pana vijana. Tumejipanga kikamilifu. Na waahidi tu nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi ndio ni wasambazaji wazuri wa message hii hapa, lakini pia tunawaahidi wana mashabiki wetu na wananchi kwa ujumla kwamba sasa mwanzo tamasha hili ndiyo mapinduzi yanapoanzia ya muziki wa dance. Hapa tulipo ulikuwa ukipigwa muziki zamani sana, lakini tulikuwa tukipigia chumbani huko. Sasa hivi chumbani pale huwezi kupigia. Kwa hivyo nawaahidi tu kwamba siku hiyo watapata burudani nzuri. Niwatoe wasiwasi kwa yule aliyeuliza swali la kwanza kuhusu saundi. Saundi ni ya kutosha kabisa, tumejipanga kwa hilo, hatuwezi tukadhalilika kwa ajili ya saundi. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi tu na kwamba watapata burudani mashabiki wetu kile ile wanayoipenda. Hatubahatishi, na kama tungekuwa tunabahatisha tusingethubutu kuandaa hili tamasha. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nawahakikishieni kwamba bendi zote 9 ikiwemo bendi ninayoisimamia mimi Dodoma Extra Sound, tumejipanga, hatutawaangusha nyinyi waandishi wa habari wala mashabiki wetu.
Kweli namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Nilisubiri na sasa imetimia. Binadamu waje, makofi kwenu.